Mtazamaji wa Kilimo TV, hapa ni Donge Kipange, na kilichotuleta hapa leo ni mradi wa mifumo ya chakula, matumizi endelevu ya ardhi, vile vile urejeshaji wa misitu. Wameandaa mafunzo rasmi katika eneo hili la Kipange kuhakikisha wanatoa miongozo yao muhimu kuhusiana na jinsia, usalama wa jamii na mazingira katika mradi huu wa Folur. Lengo ni kuhakikisha wanajenga maendeleo jumuishi na endelevu katika maeneo haya kupitia mradi huu wa Folur. Sisi Kilimo TV tupo hapa kukuhabarisha kuhusiana na kitakachoendelea katika ngazi hii ya shehia hii ya Kipange. Mimi Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Musdal Fatah.
Kwa jina naitwa Farida James Burugu, nakaa shehia ya Donge Kipange kama kamati ya sheha. Nashukuru sana mradi walotuletea hawa, na sie tumeupokea kwa raha na furaha, kwa shangwe na vigeregere. Kwa hiyo na sie tuko pamoja kushirikiana na huu mradi.
Kwa majina naitwa Mberwa Bakari, ni mjumbe wa kamati ya Shehia Donge Kipange. Ninashukuru kwa ujio wa wageni wetu waliotufikia leo kwenye shehia yetu kutoka kwenye mradi wa Folur, ambao kwa kweli wametupa elimu, wametuelezea malengo ya mradi, kusudi la mradi, madhumuni ya mradi. Kwa kweli kwa kiasi tumefahamu na tumeelewa na tuko tayari kushirikiana nao kwa ajili ya utekelezaji wa jambo hili. Sisi tukiwa kamati ya sheha tuko tayari kushirikiana na huu mradi, na kwa kweli tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kutoa elimu kwa wananchi ili kuweza kutoa ushirikiano kwa utekelezaji wa mradi huu.
Naitwa Makame Mosi Makame, sheha wa shehia ya Pale. Tumepokea mradi huu wa Folur kwa upenzi sana, kwa sababu huu mradi baada tu ya kusomeshwa tunaona una mafanikio mazuri. Huu mradi umekuja kusomesha wakati mzuri ambao wakati tulikuwa tunaendelea na kilimo cha mpunga, na kwa vile tulivyosomesha na vijana walivyofahamu, basi matokeo ya mpunga kwa mwaka huu yamekuwa mazuri sana huko bondeni. Haizuru kidogo walichelewa kuja kutoa, lakini walikuta dakika za mwisho. Kwa hiyo tulipata kuanza kwenda kutia mbolea na kupalilia kwa bidii na mafanikio yamekuwa mazuri. Kwa hiyo huu mradi tunaona ni mradi ambao utaleta maendeleo makubwa kulinganisha na yale ambayo tuliyosomeshwa ya kuhifadhi mazingira pamoja na mambo mengineyo ya maendeleo. Basi tunahisi huu mradi ndani ya kijiji chetu utatufaa sana, kwa sababu tunategemea huenda tukarejesha yale maeneo yaliyokuwa tayari yashaumia, tukayarejesha yakawa katika hali yake ya asili, kama kwenye mito, lakini pia kwenye mbuga, pia kwenye mashamba yetu, kulinganisha na ule ujuzi ambao tumepewa, basi tunategemea sana tutakuwa ni mradi wenye mafanikio sana ndani ya shehia yetu. Kwa hiyo tunashukuru serikali kuanza kutuona kwamba sisi tunafaa kupewa huu mradi, lakini pia tunashukuru na hawa waliokuja kutusomesha, kwa sababu inaonekana kwamba wamekuja kutusomesha, kwanza wana ujuzi wa kusomesha na walikuja kwa ile ihlasi, yani kwa kutaka hasa, wameamua mpaka tukayafahamu yale ambayo wameyakusudia. Kwa tunashukuru sana.
Jina langu Hadija Imrani Ali, nakaa shehia ya Pale, ni mjumbe wa sheha katika hii shehia ya Pale. Mafunzo nimeyapokea vizuri na yamenifurahisha kwa sababu haya mafunzo yamekwenda kwenye sekta zote, hususan hekta za misitu ya kuhifadhi misitu. Yaani wametupa maelekezo mazuri tu, kwa sababu tuna adha ya magombe katika sehemu zetu husika. Kwa maana hiyo vile walivyotuambia hapa, kwa mfano hapa tutaweka sehemu ya kufugia, ya kupandia mijiti, tutapanda mijiti na wenye ng'ombe watapewa fursa ya kwenda sehemu nyingine. Kwa maana hiyo hapa tunafurahia sana, mijiti yetu itakuwa vizuri sana, kwa sababu ile tatizo la ng'ombe watapewa suluhisho jingine, utaambiwa funge huko au uende sehemu nyingine. Tumefurahi kusema kweli, na pia tumefurahishwa kutokana na kushirikishwa sisi kama jamii.
Ehe, kupewa kipaumbele kuja kufundishwa haya mafunzo, kwa sababu kuna sehemu nyingine hawaanzi tu na shehia, wanaanza juu huko, lakini sasa sie wametushirikisha sie watu wa chini. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aubariki huu mradi uwe mzuri kama walivyoanza, basi wamalizia hivyo hivyo, kwa sababu wameanza hatua nzuri, wameanza chini kunako mjiti hasa chini chini ya shina. Kwa maana hiyo tunategemea hatua itakuwa nzuri zaidi.